Bi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana alomchagua.
Bibi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana alomchagua.
Bibi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana alomchagua.
Bibi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana alomchagua.
Furaha zisizo kifani moyoni zimeenea,
Moyoni zimeenea.
Kufanyika jambo hili aloliridhi jalia,
Aloliridhi jalia.
Haya tunamuomba Manani heri kutujalia.
Bibi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana alomchagua. Bibi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana alomchagua.
Nenda katulie kwako dada yetu twakwambia,
Dada yetu twakwambia.
Haya usende fanya vituko, mume atakukimbia,
Mume atakukimbia.
Kalilinde pendo lako, baraka tajipatia.
Bibi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana alomchagua. Bibi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana alomchagua.
Haya kayafanye yalo mema alokufundisha mama, Haya mume ukamwite bwana, ndoa ipate kufana,
Alokufundisha mama. Ndoa ipate kufana.
Haya utapoyashika mema.
يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. صلى الله على خاتم الأنبياء محمد.
حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد.
Hongera mama mzazi kwa kufanya kubwa kazi, mwana kumpa malezi aloyaridhi Mwenyezi. Mama mzazi hongera, hongera kwa kujipura, uso wako unang'ara, mashallah unakwambia jimwage.
Jimwage mama harusi, jimwage ujiachie. Mama harusi jiamini, umepata mkwe bora. Jimwage mama harusi, jimwage ujiachie. Mama harusi jiamini, umepata mkwe bora.
Nakupa pongezi zako, umefanya kazi njema, mazuri yafike kwako.
Usharegesha?
Mwalimu, tunaomba shahidi upande wa mke na wali asogee hapa.
Na Ali Juma Mwasi. Unamjua? Uko tayari kuolewa naye? Uko tayari. Huyu unamjua huyu? Unamjua? Ah, sasa hebu niandikie majina yako hapa. Ambayo wewe una NIDA? NIDA una? Mpiga kura? Unacho. Ah, niandikie majina ambayo yapo katika nini cheti cha kitambulisho cha mpiga kura. Alafu chini sasa, alafu chini niandikie jina lako la Kiislamu. Sasa hivi. ANETH Gabriel Mwanesa. Mwaisedi. Shufaa Gabriel Mwaisedi. Sawa. Sasa mimi unanijua. Mimi unanijua? Eh? Unamfahamu? Mimi unanijua? Unanifahamu? Ah, kwa hiyo nimekosea kusema unanijua na kufahamu. Sawa. Sasa mimi nachukua nafasi ya ubaba. Sawa eh? Mimi sasa ndo nitakuwa baba yako. Mimi naomba idhini yako niruhusu nilifanye hili tukio. Niruhusu. Nimeridhia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, kwa muda huu tunatarajia kwa watoto wetu, dada zetu. Kwa hiyo tukae kimya, tusikilize taratibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه وليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Labbaik. Ninakuozesha Bi Shufaa Gabriel Mwaiseje kwa idhini yake na kwa mahali mliyokubaliana. Je, umekubali?
Labbaik, nimekubali kumwoa Bi Shufaa Gabriel Mwaiseje kwa idhini yake na kwa mahari tuliyokubaliana.
Bwana Ali Juma Mwasi,
Labbaik.
nimekuozesha Bi Shufaa Gabriel Mwaiseje kwa idhini yake na kwa mahali mliyokubaliana. Je, umekubali?
Ndio, nimekubali. Bi Shufaa Gabriel Mwaiseje
Yake na kwa mahali mliyokubaliana. Je, umekubali kumwoa?
Ndiyo, nimekubali kumwoa Bi Shufaa Gabriel Mwaiseje kwa idhini yake na mahari tuliyokubaliana.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Barakallahu lak.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tutulie kidogo inshallah ili tuweze kusikiliza nasa ambazo zitawahusu bwana harusi na bibi harusi inshallah. Tutulie kidogo.
Maana majambo kama haya yanakuwa na mambo mengi. Kwa hivyo likitimia kama hivi ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi sote ni mashahidi. Sasa hivi waume hakuna. Kwa ukipata bahati ya kuolewa, au nasema uongo jamani? Waume hakuna. Kuna wanaume tu lakini waume hakuna. Kwa hivyo naomba mnisikilize kwa makini kidogo, tutoe maelekezo ambayo ni ya msingi yanayomuhusu bwana harusi, Bwana Ali. Unanisikiliza Sheikh? Au unamwangalia yule bwana anavyoandika? Takiwa unisikilize mimi. Sawa? Jambo la kwanza baada ya hapa, huyu bwana, kwa mujibu wa sheria zetu na kanuni na taratibu, akitoka hapa anatakiwa akamuone mke wake. Lakini kitu cha kwanza kabisa akifika, kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa aweke mkono wake juu ya utosi wa mke wake, amuombee Mungu. Sheikh, hiyo dua unaijua? Unaijua hiyo dua? Kama hujui tutaenda na mimi, andaye 20,000, sawa? Baada ya hapo atampa mkono mke wake na kitu chochote, ni sunna hiyo, sio lazima. Lakini kuna ada nyingine, vinawekwa vizuizi kule na watu kule ndani. Ni mambo tu ya kawaida ambayo watu wamejiwekea, hayana shida wala hayana sababu za kugombana. Sawa sawa, eh? Bwana mkubwa, leo umeoa mke, maswali yote yanayomuhusu Bi Shufaa leo yanahamia kwako. Akiumwa, akifanya nini, akienda wapi, utaulizwa wewe. Utaulizwa na wazazi wake, mpaka utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewana vizuri eh? Kwa hiyo leo umebeba majukumu. Mke ni amana, na wake wana matatizo. Mna matatizo, hamna matatizo? Hivi sasa mnanisikiliza? Mimi alhamdulillah niko katika kitengo cha usuluhishi. Nakutana na mambo mengi sana. Kesi nyingi hivi sasa zinawahusu wanaume ndio wenye matatizo.
Ali, unanisikiliza vizuri? Katika watu 10 wanaoleta kesi BAKWATA, watu 9 shida zimetokana na wanaume, mmoja ndio utakuta ni mwanamke. Kwa hivyo wanaume tubadilike, tuache kuwaonea wake zetu. Wanawake walivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wana mapungufu yao mengi, na yale mapungufu walionayo huwa yanasababisha wakati mwingine mpaka akili zao hazifanyi kazi vizuri. Moja, nataja mawili tu. Mwanamke akiwa mjamzito akili zake haziko sawa sawa. Hiyo ni kwa mujibu wa maelekezo ya dini na kwa research iliyofanyika, na ni kweli. Kama kuna mwanamke hapa abisha aseme hapana. Wewe ulikuta wapi mtu mzima kama hivi anakula udongo? Ulikuta hiyo? Sasa unaona akili ziko sawa huyu? Wewe unataka anyooshe ile ya kwake, ya kwake mwenyewe ya kula chips na kuku kashindwa. Umeelewa vizuri eh? Jingine, mwanamke akiwa katika ada yake ile ya kawaida ya kila mwezi huwa anakuwa hayuko sawa kiakili. Kwa hivyo katika maeneo haya uwe makini, usimpatilize sana mke. Na mke tabia zake za kike, ukitaka anyooke kama wewe mwanaume, huyo sio mwanamke tena. Umeelewa vizuri eh? Lakini na wanawake, dada zetu, wengine mama zetu, mjitahidi sana kuheshimu waume. Tuko pamoja eh? Mwambieni huyo aliyeolewa, sisi waume sisi si kwamba eti unajua kupika vizuri, si unajua kutandika kitanda vizuri, si unajua kufanya nini. Hayo si atuangalie. Japo na yenyewe na nafasi yake. Mke asiyojua kupika naye ni matatizo. Kwa sababu gani? Mimi natoka zangu mjini Kariakoo na pesa zangu mfukoni, 100,000, 200,000, mpaka 500,000. Sijapitia kwenye kibanda chochote cha chipsi wala kibanda chochote kinachopikwa chakula. Nataka nikale na nani? Na familia yangu nyumbani. Alafu nakuta mchele uliopikwa umepikwa bokoboko. Hapo lazima mambo yaende tofauti. Lakini hayo sisi hatuangalii sana. Kinachoangaliwa na waume ni heshima. Mtu amheshimu mume wake, ampe hadhi ya kwamba yeye ndiyo mume, msemaji wa kila kitu. Itoshe tu wanawake mjue, mume ndiyo atakayekupeleka peponi au ndiye atakayekupeleka motoni. Unatakiwa ujue hivyo. Mtu wa kwanza kwa mwanamke ambaye anatakiwa kuchunga haki zake ni mume wake. Huyo ndio mtu wa kwanza, sio wazazi wala sio nani. Kwa sisi waume, mtu wa kwanza kuchunga haki zake ni mama. Kwa hivyo mke anayempenda mume wake huwa anatengeneza mazuri ya yeye na mama mkwe, ili kumtengenezea mazingira mazuri mume wake huyo asije akakosa pepo. Lakini leo utakuta mke wa mtu anamchukia mama mkwe, wana ugomvi na mama mkwe. Na hapa ninapozungumza wapo kama sio 90%, 80%. Sasa wewe unampenda mume, unampenda nani? Unampenda mume, lakini mama yake unafanyaje? Wewe uko sawa kweli? Juzi kuna kisa kimetokea, mume na mke wamekaa, ikaingia message ya pesa walizokuwa wanazitarajia kufika. Mke akaambiwa na mume wake, mke wangu, pesa hizi zimeingia. Mke akasema alhamdulillah, nitakwenda kulipa vikoba na nini, kausha damu ilikuwa inajulikana.
Ana ugomvi na mama mkwe. Ana ugomvi na mama mkwe.
Lakini hapo hapo ikaingia simu ya mama. Ikaingia simu ya nani? Mume anamwambia mke wangu, mama anapiga simu na ana shida ya pesa 100,000. Mke akajibu nini? Akamwambia pesa hata hazijapoa, Tuna shida, simwambie mama afanyeje, asubiri kwanza. Sisi tunaelewana vizuri? Yule bwana akamjibu mama yake. Baada ya dakika 3 anakuja mke analia, anaulizwa unalilia nini? Anamwambia mume wake, kwani aliyepiga simu mama yangu au mama yako? Mume akamwambia aliyepiga simu mama yako. Sasa mbona hukuniambia? Akamwambia nikwambia nini? Mama yako wewe ndio mama yangu. Ehe, kuna nini? Anamwambia mama yangu sasa hivi yuko ICU. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mke angejua aliyepiga simu ni mama yake mzazi, angeruhusu pesa zifanyeje? Tuacheni ubaya. Tuache nini? Unapopenda mboga upende na nini? Kama mama yangu mimi ana kasoro, kama mama ana nini, ana kasoro. Kila mtu ana kasoro zake, lakini mama huyu mwenye kasoro ndo anayekufanya unaenjoy na huyu mume aliyekuoa. La mwisho, ili nisiwacheleweshe muda, mawifi. Mawifi mpo? Mawifi mna shida. Umeelewana vizuri? Wana hali huyu mke wa kwako, sawa? Habari za kupangiwa pangiwa, si mbona wifi kachelewa kuzaa? Kwani wewe ndo unalala naye? Ala. Wewe unajua mipango walioipanga wao. Tunaelewana vizuri eh? Mmekazana kumsakama binti wa watu, wanakuja kwenda kwenye vipimo. Mpango wa Mwenyezi Mungu uko hivi, yaj'alu man yasha'u aqim. Hiyo ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu anamfanya anayemtaka kuwa tasa, au wa kike au wa kiume. Kwa hiyo twendeni taratibu. Inawezekana shida haiko kwa huyu mnayemsakama. Kwa hivyo mawifi wengine, mama zetu wazazi, na wao wapunguze kuingilia ndoa za watoto wao. Ni shida, imekuwa ni shida. Lakini Mwenyezi Mungu awajalie kizazi chema na awafungulie milango ya riziki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mithili sijaona kapenzi lako la kimanga. Ibrahim, mimi kwako umeninasa nimeganda. Mithili sijaona kapenzi lako la kimanga. Ibrahim, mimi kwako umeninasa nimeganda. Habibi, na sifa yako ni ya turufu sio ganda, hani kwa mahaba yako jinsi unavyoyapanga, maana unanidekeza kama mi mtoto mchanga, vile tunge kwa ndege ningelikuita njiwa manga. Ya habibi, taratibu sogea karibu, wangu tabibu au kumbatie. Ya habibi, taratibu sogea karibu, wangu tabibu au kumbatie. Maneno Tukiranda wala huu husubiri ndani mpaka uwe kwa kitanda. Maneno maneno laini unanipata tukiranda, wala huu husubiri ndani mpaka uwe kwa kitanda. Nimekujaza moyoni tena kwa dhati na kupenda, kwako na kula yamini milele sitokutenda. Daima mwangu moyoni unashika moja namba, katu mwingine sioni, macho yangu nishafunga. Ya habibi taratibu, sogea karibu, wangu tabibu akukumbatie. Ya habibi taratibu, sogea karibu, wangu tabibu akukumbatie. Wabaya tuwache roho zao zikiwatamba, na kukabidhi asali ule huku kijilamba. Wabaya tuwache roho zao zikiwatamba, na kukabidhi asali ule huku kijilamba. Nami hivi kuwa nawe daima ninajigamba, idumu ndoa yetu ninamuomba Mola Muumba. Wenye chuki dhidi yetu Mola awape mafamba, wasije katiza kwetu hata kwa udi na uvumba. Ya habibi taratibu.
Tumekuja hapa kwa niaba na kwa niaba ya mama. Kama unampenda mama shughuli, piga kelele kidogo. Basi tena piga makofi, piga makofi, jamani, piga makofi, cheza, piga makofi. Wote wetu tumetoka mbali sana. Twende.
Yana raha yake mapenzi, ndo maana nimetulia. Mimi kwake sijiwezi, sina pa kukimbilia. Yana raha yake mapenzi, ndo maana nimetulia. Mimi kwake sijiwezi, sina pa kukimbilia. Yana raha yake mapenzi, ndo maana nimetulia. Mimi kwake sijiwezi, sina pa kukimbilia. Yana raha yake mapenzi, ndo maana nimetulia. Mimi kwake sijiwezi, sina pa kukimbilia. Mtoto wa udongo kitia maji utaniua, sema utakacho nkikipata ntanunua. Mtoto wa udongo kitia maji utaniua, sema utakacho nkikipata ntanunua. Ntanunua mie, ntanunua mie, ntanunua mie, ntanunua mie. Nimeionja asali imeshanitamkia, maumivu siyaoni, utamu umezidia. Nampenda kweli kweli, moyoni ameingia, naye amenikubali, ndo maana amenioa. Yana raha yake mapenzi, ndo maana nimetulia. Mimi kwake sijiwezi, sina pa kukimbilia. Yana raha yake mapenzi, ndo maana nimetulia. Mimi kwake sijiwezi, sina pa kukimbilia. Mtoto wa udongo kitia maji utaniua, sema utakacho